Maarufu Dr. Kalulu. Mimi nashukuru kwanza natangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeniteua kuwa mgombea wa jimbo la Ilala. Niseme kwamba sasa wanyonge wamepata mkombozi, na si Ilala tu, bali Ilala ni mlango ambao Mungu amenipitisha kuitetea dunia, Afrika na Tanzania. Jimbo la Ilala ndiyo kituo kikuu cha biashara Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mimi sasa ni mbunge wa Ilala, lakini kwa mlango huo sasa nitatetea vitu vyote ambavyo vinahusu mambo ya biashara. Hili ni jiji la biashara. Lakini mkakati wangu wa kwanza kabisa kuliko yote mitatu mikubwa. Kwanza nitawatetea machinga. Kwanza, pili nitawatetea mgambo. Mgambo wamechonganishwa na machinga. Hakuna eneo la biashara, lakini limeundwa jeshi la kuwadhibiti wa vijana ambao wameacha kuwa wezi, wameacha kuwa majambazi, wakaamua kwenda kukopa hela waende kufanya biashara. Jiji linawanyang'anya mali zao. Nawaambia machinga wote na bodaboda, mkinichagua nikawa mbunge wa jimbo la Ilala, hakuna machinga atanyang'anywa kitu chake, hakuna mgambo atadhulumu mtu. Na mgambo nitawatetea wapewe mishahara ya kutosha. Wanafanya kazi kubwa sana. Hata wakina mama wale ambao wanafanya usafi, mishahara ni midogo sana, na wanashika takataka ambazo wanapata magonjwa, alafu wakienda hospitalini wanashindwa kutibiwa. Lakini kubwa lililo kuliko yote, Muhimbili iko kwenye jimbo langu, hospitali ya Amana iko kwenye jimbo langu. Nitatetea watu wote watakao kwenda pale wakatibiwe, lakini hata kama atashindwa kutoa bili, wasizuie mgonjwa wake. Ninasikitika sana, mimi ni daktari, natibu watu kwa kutumia dawa za tiba asili. Niko pale mtaa wa Kongo na Kipati. Watu wanakuja wengi wamezuiliwa wagonjwa wao. Nina mifano mingi, nikisema niiseme kila mtu atalia. Watu wanazuiliwa wagonjwa, alafu hawatibiwi hospitali, alafu wanakufa, wanazuia maiti. Sitaki kuendelea, mtajua, tutajuana tu huko mtaa.